Haya, tuko bado kwenye pre-party, tunajiandaandaa na kujiweka sawa kwenda Arusha. Sema pia yuko Uchebe bwana, ambaye mshikaji wetu ataka na uhakika huu tunaenda kwa ajili ya kuhakikisha usafiri ambao tunatokea hapa Wavunja Bei mpaka tunafika, tunafungua duka na performance inafanyika fresh kabisa bila matatizo.
Yeah. Hilo mimi naamini kwa sababu hamna kitu kizuri kwenye maisha mtu anapokuthamini uwepo wako wewe uende sehemu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lazima take time vitu kama hivyo. So kwa sababu mwisho wa siku mimi ni fundi. Afu licha hivyo kwenye personal appearance ni mtu ambaye anajulikana. Kwa watu wanaamna mimi kuniona matukio kama yote. Kwa hiyo subira ndio kila kitu. Ni karibu, tunakaribia Arusha muda wote yani. Yeah.
Uchebe auto spare inaendeleaje?
Uchebe namshukuru Mungu zinaenda. Simuona vitu kama vinavyoenda tajiri na sisi tunaenda hivyo hivyo. Tunafuata upepo.
Nice. Nzuri sana. Bana Uchebe, hatujapiga story muda. Sema mzee wangu siku hizi kidogo kinavunja bei wanakupendezesha, una hela.
No, unajua mimi kitu kizuri kama uaminifu. So afu usitegemee wewe ulivyogombana na mwenzio kwamba atashuka. Sio kila mtu ana akili kama za kwako. So mimi namrespect sana bro, Vunja Bei, Diamond Platnumz ni watu ambao wamenishika sana. Na watu ambao walikuwa karibu sana na bibi lakini hawakuangalia chochote. Wakasema huyu ni kijana ambaye anapambana kama sisi tulivyopambana, wamenishikilia mpaka dakika unaponiona hapa dukani. Yeah.
Nzuri sana. Na sorry, kwenye hicho hicho kipindi ndo watu wanasema pengine hawa watu ambao unakuwa nao karibu wenye mtonyo Fred Vunja Bei, sijui uko na Diamond Platnumz, ndio maana wanakupa jeuri ya kwamba tunakutana na vijembe kwenye mitandao ya kijamii, tunakutana na picha nyingine ya Uchebe ambaye hatujamzoea.
No, unajua ukiwa gentleman afu unatafuta pesa au matajiri hataki kuongea ongea. Na kila unayemwona hapa kwenye party ya Vunja Bei kila mtu ana kazi yake. Kuna mpiga mahesabu, kuna kila mtu ana section yake. Kwa mimi section yangu ni ya ufundi na play part yangu. So ni mtu ambaye pindi pindi akikupa save, akikupa milioni 1 na 500,000 ni hela kwako wewe, hawezi kuzingua mwanamke yoyote. Kwa sababu kwenye maisha unajua ukiendekeza mahusiano ni kutafuta pesa. Ni watu ambao wameshahangaika bro. Hawa kina Vunja Bei wangekuwa wameendekeza mapenzi mbele, wasingefika hapa tulipokuwa. So lazima wanipa credit nyingi sana za maisha ili kufika mimi mpaka hapa. Yaani sio kama ni jeuri, napambana. Yeah.
Okay, hongera kwa mahusiano yako mapya mzee baba. By the way, tumemwona shemeji yetu ni mwanamke fulani ambaye ni mzuri, lakini pia sisi huko behind hatujui. By the way, wewe ni Uchebe, mtoto wa Kiislamu, lakini pia yule tumemwona anaitwa Agnes, au sio? Tunataka kusikia kuhusiana na mahusiano yako mapya She, by the way, Chebe, Uchebe pia Agnes, hapa tuliweke clear hili.
Samahani kidogo. Uchebe na Agnes hawawezi kuoana kwa sababu dini ni mbili tofauti, na yule mwanamke hawezi kubadili dini, wazazi wake na wajua.
Chebe, ni kweli hawezi kubadilisha dini?
Basi kala naye wewe.
Chebe, tujibie kwenye hili, tujibie kwenye hili.
Siwezi kulala naye
Yaani unajua Baba Levo mimi naomba Mungu amfanyie wepesi maana sio akili yake, kazi yana. Na mtu sana Simba unajua matajiri wako wawili. Diamond na Vunja Bei. Yaani washukuru hicho kitu. Na Simba angesema mblock usiende popote angepata tabu. Unaona sasa hivi anavaa track nzuri. Baba Levo alikuwa na miguu meusi hatari kipindi nakuja pale kwa Shilole. Miguu meusi vipi? Lakini sasa hivi kawa soft kwa sababu kwa sehemu husika. Kwa hiyo siwezi kubishana naye na diwani kwa sababu ni mtu ambaye anatengeneza mambo ya siasa. Iko hivyo. Alafu mwisho wa siku kwenye maisha lazima upambane riziki yako, huwezi kumtegemea mwanamke. Umeelewa? Ndio maana huyu Baba Levo lengo lake kunishusha. Kwa hiyo namwambia kunishusha mimi hawezi, labda nife.
Unahisi anatuma Shilole pia?
Samani, nimepewa sendo mpya na hizi nimepewa mpya na Vunja Bei. Hizi nilizokuja nazo nampa Uchebe, kama zimwenea kampe Agnes.
Ah, wewe hebu angalia nilichovaa.
Mpe huyo mwanamke wako avae wewe.
Wewe umeona hii sandozi? Ah, hii nampa.
Nimepewa mpya, nimepewa undala mimi huu.
Sasa umeona?
Navunja. Wewe chukua hizo, zimenyeshwa na mvua.
Yeah, by the way, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na issue nzima ya mahusiano yako mapya, au sio? Yule ni Agnes na wewe ni Uchebe, afu wewe mtoto wa Kiislamu. Najua watu wanakuwa wanaulizana maswali mengi sana kuhusiana na hili.
So unajua mwisho wa siku tuache masiala kwamba kwenye maisha hamna mtu mwanaume anachaguliwa au auwe au afanye kitu fulani. Alafu mwanaume ndo anatoa maamuzi, si mwanamke. Yule dada ni Muislamu. Unajua?
Sasa jina la Agnes wa vipi na vipi?
Hiyo inakuja tu, mimi mbona naitwa Christopher na Muislamu. Umeelewa? Uislamu angalii jina. So mtu kashatoa shahada, unaona bwana. Kwa hivyo vitu vipo. Kwa mwisho wa siku mimi nachagua pa kwenda mwenyewe. Mwanamke, muamini mwanaume haolewi, ila mimi ndo naoa. Kwa nachagua ni muache nani, ni muweke nani. Alafu bado kijana. Si unajua bado kijana. Hata miaka 35 sijafikisha. Kwa bado inabidi niweke thalatha, yani hata wanawake watatu wanne inakuwa jambo la kheri pia.
Uchebe, watu wanasema Umeamua kutuonyesha mwanamke ambaye uko naye haraka sana baada ya kuona aliyekuwa mke wake, alokuwa mke wako pia ametuonyesha mahusiano yake.
Unahisi?
Labda kama unataka kushindana naye hivi.
No, mimi huwa sishindani, alafu mimi siutafuti umaarufu. Umeelewa? Naamini kwenye maisha silaha kubwa ni kuishi na watu vizuri na uaminifu. Ndio nilichoambiwa na babangu, afu licha ya babangu na hata Uislamu au dini yoyote, iwe Mkristo iwe Muislamu. Ndio kitu kikubwa ndio hicho. Cha kwanza discipline, kuishi na watu vizuri. Cha pili ni uaminifu. Alafu usitegemee kwenye maisha ukamtegemea mtu, tegemea nguvu zako. Mimi leo nimesimama Uchebe auto spare kama Uchebe, lakini mwisho wa siku matajiri wanakuita kina Vunja Bei. Namshukuru Mungu tena Diamond Platnumz. Sio kama wanaita kama nika trend, no. Kwamba nafanya kazi, kwamba ni kijana ambaye anahangaika. Kwa nini nipate tabu? Ninampiga picha, na si kila kina director Ken, kila inafanya kazi watu wapo. Lakini wai Uchebe awepo, kwamba hata gari ikipata pancha, Uchebe yupo. Kwa watu kama wanataka kuwa watu karibu kama sisi ambao tunahangaika. Sasa kwenye maisha kusema mtegemee mtu uweze kufanikiwa ili watu wajue. Yeah.
Hiyo nzuri sana.
Before hujaendelea, Danzo anaitwa Romi, kitu kama hicho, eh? Mtu ambaye pia yuko na mahusiano na aliyekuwa mke wako.
Mimi bana nikwambie kitu kimoja, sikiliza basi, subiri.
So, sorry kwenye hili swali Uchebe, kama nitakuwa nakukosea uniwe radhi kwenye hili pia.
No, sikiliza. Mimi unaponihoji usinicompare na mtu tofauti. Sawa? Yaani usifananishe na watu tofauti. Mimi nimesimama Uchebe kama Uchebe, hamna mtu mwingine hata nife kesho. Na mimi labda wale waje kuniua mimi labda nife au matajiri wangu wasikae hapa Tanzania waende nchi nyingine.
Uchebe, watu wanaona kama sasa hivi umekuwa unadharau sana. Alafu ni kama jamaa fulani tena, mbona ametuletea picha ya kihuni na wakati alikuja kama ustadhi.
No, mimi labda niwaambie ustazi ni cheo kikubwa sana. Mimi ni muumini, yani kama wanaoswali watu wengine, alafu swala isiwe kigezo. Yaani unajua Uislamu haukatazi kuishi na kila mtu. Umeona hapa nakunywa watu mapombe, mimi hata sinywi pombe, nimekaa tu maskini na Mungu na enjoy nao. Sio kwamba eti sio kwa sababu una swali ndio basi kila mtu usikae naye. Sio kama una swali tu usipendeze au una swali, hapana. Vitu vingine unajua kama Muislamu, mimi ni mwanadamu. Hata wanaoniangalia wanasema bana ana swali sasa hivi afanye nini? Wana mapungufu yao. Watu wanaloga. Umeona bwana, anatoka msikitini kwa mshirikina, fi nari jahannam. Umeona bwana, kwa mwisho wa siku mimi swala langu kwa pale pale. Sasa wanavyotaka wao niende msikitini nijisnapu sasa kama ninavyokuwa wao hapo baa au wanapokaa kwenye madimbu yao wanavyojirekodi basi niko msikitini sasa hivi. No, Uislamu upo hivyo. Umeposti mawaidha Ijumaa karimu, iko hivyo, maisha yanasonga. Umempost hata nikakuposti hata wewe Ijumaa karimu ndio kuswali wote. Yani hivyo. Sasa sitaki hizo kwamba kila kitu Uislamu, kila kitu Uislamu. Najua huwezi kuweka pembeni, hata mimi sijauacha pembeni, ndio maana kila siku namtaja Mwenyezi Mungu. Siwezi kuacha, haijalishi nafanya nini kwenye maisha.
Vipi kuhusiana na hivi vidongo vya kwenye mitandao ambavyo umekuwa ukivipiga vinatajwa pia kuwa unavipeleka kwa aliyekuwa mke wako?
Mimi naweza nikasema ni mwana Mnyakyusa pekee sana ambao Mwenyezi Mungu anijalia kitu stahamilifu, afu ni maamuzi. Yale maamuzi magumu sana. Afu sipendagi kumzungumzia mtu yoyote mimi katika maisha yangu. Sababu najua nimeshatoka, nimetoka. Umeelewa? Of course ukisema mtu amzungumzia mtu timisi kama anamshobokea sana au anamwataki sana, lakini viko tofauti. Mimi na post Instagram yangu ni kitu ninapojisikia mimi mwenyewe. Umeelewa? Si post kitu kwa sababu mtu fulani kapost, ila wanazengo wana compare. Na siwezi waza usicompare, uta comment sasa hivi unajua nina comment zaidi ya hata 1000 zinafika. So asa comment 1000 sawa, uje umwambie huyu usinitukane, usimwambie hivi, usinicompare, itakuwa uongo.
Lakini Uchebe, unaposema kwamba vile vijembe ambavyo unapost kwenye Instagram havimlengi mtu ambaye ulikuwa naye, hapo kama unatuchanganya kidogo, kwa sababu
Sasa hiyo unasema wewe sio mimi, au unasema?
Uchebe, last time uliposti kwamba haupigi picha kwenye miti, unapiga picha kwenye yachi. Sasa hapo baadaye watu wakawa wanasema Uchebe kama anadondosha vidongo fulani.
Unajua maisha yanabadilika, na kama yanabadilika huenda na schedule nao hivyo hivyo. Unajua hamna kitu kizuri kwenye maisha unapopata nafasi. Mimi nasemaga watu kibata vijana wawe na subira. Ukipata nafasi kwenye Tanzania hii, kakupigia simu Rais Magufuli, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kakupigia Diamond Platnumz, shukuru Mungu. Ukipigiwa na Vunja Bei, shukuru Mungu. Ukipigiwa na Msizwa, shukuru Mungu. Yaani hao watu washikilie, usiwaache. Sasa ukikaa nao wale, kuna vile watu tofauti tofauti. Umeona bana, kama Simba anakutoa kwenye yachi kama vile una enjoy nini, maskini ya Mungu. Lazima uenjoy life, kwa mwisho wa siku maisha yanaenda. Kani yeye nani? Watu si enjoy yeye nani?
Kwani mmekuwa kwenye mahusiano na Agnes kwa muda gani? Mmeanza muda mrefu kipindi kile uko na Shisha au imekuwa ghafla sana ujue?
No, hiyo vitu sipendi kuvizungumzia sana, lakini mahusiano unajua hata wewe una mahusiano yako, lakini leo ukija kupost pup, why ka post leo? Kumbe nyuma kuna vitu vingi sana vipo. Alafu mimi siwezi kushindana na mwanamke.
Sababu wanawake wanadhoofika, unaelewa? Hata mimi nilikuwa naye pia ametoka sehemu nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua cha kwanza mwanaume usimame tu kwenye career yako. Mimi ni mwanaume ambaye nataka kitu fulani kwa mwanamke wangu. Nataka uswali, kama unataka kuswali fanya mambo yako. Japo pia uwezo kumforce jambo la ibada, inna Allah masabirina, lazima utoe subira kidogo ili kwa mwanamke apate nafasi. So mwisho wa siku lazima ugentleman usimame kila unapoplay part yako. Na unaambia tu kila siku kwenye maisha bana, ili ufanikiwe, amini ndio ukifanya wewe. Usiamini kwamba eti mimi Uchebe bila mtu fulani siwezi kufanikiwa. Never bro. Risk anatoa Mwenyezi Mungu. Yaani iko hivyo. Yeah.
Tuna safari ya kwenda Arusha, tutakuwa wote pamoja. Basi tuimalize hivi. Naomba maoni yako juu ya mahusiano mapya ya aliyekuwa mke wako.
No, siwezi kuzungumza lakini nakizungumza kitu kimoja. Arusha, kwa nashukuru Mungu hata leo nilivyotajwa kwenye redio, sikumbuki ilikuwa redio gani, TV gani, nimesikia nilishow clip kidogo, watu walifly. Mwisho wa siku unajua kuna watu wanajiuliza, wewe yule jamaa anaenda kule ni msanii au vipi? Sio msanii. Hata Steve Nyerere sio msanii, lakini wai anapendwa na watu.
Mwigizaji huyo.
Eh?
Steve Nyerere ni mwigizaji.
Movie gani?
Ameigiza movie nyingi ujue.
No.
Comedian bwana actually.
Yeah, yani no, yani kila mtu ana experience yake, watu anakuja na kitu gani.
By the way, si mwigizaji. Mchekeshaji.
So Uchebe ni mtu ambaye kawa star sana au maarufu kupitia nini? Uchebe Auto Spare. So kila mtu anaweza nikaenda Arusha mimi nikamconvince tu. Mafundi wapo wengi huko Arusha, sijui Arachuga, wapo mafundi wengi wanataka vitu vingi sana, kwa sababu mimi ni watu na inspire sana vijana sasa hivi ambaye napambana nafanya vitu vyangu. So watu wanisubiri Arusha, Mungu akipenda inshallah, baada ya swala ya Ijumaa mimi nipo pale.
Kwa hiyo tutaenda na shemeji yetu, si ndio?
Na lazima awepo.
Atakuwepo eh?
Lazima awepo.
Bana nzito sana hiyo.
Alafu mimi nachomkubali huyo unajua kwa sababu anajishughulisha. Unajua mimi mahusiano mnafuatana huku, mnafuatana huku, mnafuatana huku, sio Unyamwezi. Ukiona mtu anafanya hivyo ujue yuko busy. Actually mwanamke au mwanaume. So mimi natafuta riski yangu naye yuko busy na maisha yake. Kwa hiyo lazima Arusha awepo. So nitamwambia, nitamwombea ofisini kwake, ampe ruksa kidogo aje kuenjoy afu anavunja bei Arusha, vitu vingine vizidi kwenda. Sababu ana mwili mashallah. Kwa hiyo unajua akipiga hata skini zake atapendeza.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo watu wa Arusha wategemee kabisa kumuona Uchebe na shemeji yetu mpya Agnes, sio?
Sema shemeji naye anakula vimini sana. Wakati dada yetu alikuwa anamwambia ushungi mwingi.
Huko mimi nimeshatoka, nipo daraja lingine la kumuelimisha mtu abadilike katika maisha yake. Alafu mimi ndo kazi yangu, nikiona mwanamke aina yoyote lazima nimbadilishe kwa sababu naamini mwanamke ni dhima.
Na kitaa watu wanauliza sasa talaka tatu tushatoa au ile ile moja tu inatosha si kuendelea na maisha?
Nyumbani na maisha yangu, alafu sipendi kumzungumzia mtu kama huyo bana saa hizi, hata kuna maisha mengine.
Na Uchebe kesi ilishaisha eh?
Huyo naye.
Watu wanataka kujua, unajua.
Kesi imeisha.
No, vitu vingine yani tunaacha tu, yani sio kila kitu kwa hadharani ndugu yangu, ni vitu vya serikali. Huwezi weka public kama hivi, unajua kulogwa bure.
Uchebe!